Vene,
Bibi,
nimekusikia ukirusha shikamo yako hapo ukumbini bila kusikilizwa.
hata sijui chanzo cha nini cha huo mzozo.
Na ujumbe wako.
Ah, kutoka kwa nani?
Nani mwingine unadhani?
Cholo.
Yeye huyo.
Haya, anasemaje?
Ameondoka alfajiri ya leo, ameenda kwa mama yake.
Ongera zake.
Halikuumizi?
Hapana, hawezi kuniumiza. Kuona mtu ninayempenda amejitafutia afadhali.
Akijipoza na nini labda yani?
Ni wivu wake tu kusema kweli.
Kwa hiyo na wewe ukaona uchochee Vene, eh? Kwa kupuuzia.
Sasa ningefanya nini bibie, eh? Hebu nipe bora zaidi cha kufanya.
Unadhani hakipo? Vene, umeshushwa na gari bila kumheshimu.
Yule ni bosi wangu.
Naye pia ni mpenzi wako Vene. Hebu elewa basi tafadhali.
Ah, ujumbe wake ni upi? Mimi nachelewa kazini. Nini hiki?
Sijui mimi. Fungua mwenyewe ujionee.
Jamani, yaani memba sekondari sasa hivi. Uchora na wazimu mwingi.
Wazimu ni nyinyi wawili kuzama kwenye dimbwi la mapenzi Vene. Eh? Bila kujali hali zenu wala nafasi yenu.
Kwa heri baadaye.
Bibie vipi uendi?
Wasalimieni.
Jamani. Huyu naye vipi hasira muda wote? Huyu hata mtu mwenye sura ya pocho huyu. Ndio mimba kitu gani kila saa mijazba? Ah. Tafutia za dunia nzima. Hem, twende bwana. Ah, watu wamezaa watoto 10 na maana kwa mijazba muda wote.